Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Chapter number 11. And Sospita, you go to our Psalms, chapter number, if you remember, Sospita, Psalms chapter number, Pastor Sospita, Pastor Sospita, pale tulikuwa adui wa upako, the enemy of your glory, the enemy of your glory. Before I preach, I want to tell you something. Any special gift is maintained and kept. And anything which is good in your life, uiwekangi ovyo ovyo. Unaiweka mahali pazuri na mahali panapofaa. Do you know, ukienda ununue kitu cha milioni 1 huwezi kuweka pale, unawekanga kijiko ya shilingi 10. Unaangalia, unaenda kuiweka mahali ambapo all the time utakuwa unaenda kuangalia kama hicho kitu bado kiko pale. I believe your saxophone unabebanga kama mtoto, maana that is what is your work. Uichezeangi, lazima unaiweka na unahakikisha kwamba imetunzwa. The gift of the Holy Spirit sio kitu ya kuchezea, because the giver gives only once, and if it is taken away, ikiondolewa, giza kubwa inajaa. Heri nipoteze vitu vyote, lakini nisiwahi poteza upako. Heri nipoteze vyote, nivihesabue. Everything which I count as a benefit. Ndio maana mnakutana Paulo Gamoyo, Paulo anasema na yahesabu mambo yote kuwa mavi, nikilinganisha na kile kitu chema ambacho Mungu aliweka ndani yangu. Wapendwa, tumenunuliwa kwa dhamana, tumenunuliwa kwa kifo cha msalaba, na aliyetusamehe dhambi sio kama ndugu zetu ambao kumbuka dhambi zetu na wanatutenga na wanatudharau. Aliyetusamehe alipaa akaenda mbinguni na akasema, nitawaombea, I will intercede for you until the day you will come, so that where I am you will be there. Hatuna haja ya kupigana vita dunia hii. Vita tulivyo navyo vyatosha. Kupigana na mapepo, kupigania maisha yako, ili wengine wakihesabiwa haki usije ukafungiwa nje. Sijihesabu kuwa mtakatifu, kila wakati wanamlilia Bwana, maana dhambi zangu ni nyingi, ninahitaji nifike mbinguni. Wapendwa, geukia mtu mwambie usijihesabie haki. Mwambie huo ni upotofu. Huo ni upotofu. Usijihesabie haki. Huo ni upotofu. Kila wakati tuko kama walio na dini, tuko kama wale waliodaiwa. Hatulali tukifikiria ya kwamba siku moja tunaweza chukuliwa tukiwa hatujamaliza deni. Deni ya maombi tumeiweka, deni ya kuhubiri. Nilianza saa 12 na sinyamazangi. Ukiokoka usibebe wokovu wako kiolela holela. Hamukuokolewa, ni wewe uliokoka. Bibi anaweza acha wokovu, usiache wokovu.
Mtoto anaweza acha wokovu, usiache wokovu. Mzee anaweza geuka, usiache wokovu. Watu wanaweza geuka marafiki uliodhania utakaa karibu na wao, lakini usiwache wokovu. Shika sana ulicho nacho, shika sana, shika sana, kina faida. Geukia mtu mwangalie kwa uso wa hasira, mwambie shika sana, kina faida yako, sio yetu, kina faida yako. Shika sana, kamata hiyo steering, hata kama gari na yumba yumba, kamata hiyo steering, wala usione kando. Walioshika imani hawaangalii kando, walioshika imani hawaangalii wanasemaje. Uliokoka ndugu yangu, jikaze tufike mbinguni na wewe, jikaze bwana. Mzee uwe simriche Yesu, simriche. Usijaribu vya kukufanya uache wokovu, viko vingi, lakini usiache wokovu. Ijapokuwa dunia itayumbayumba, Biblia inasema itayumbayumba kama mlevi, lakini dunia ilewe isilewe, nitajikaza. Hebu nione wenzangu, nitajikaza, nitajikaza. Muda umebaki kidogo, umebaki kidogo sana, umebaki kidogo. Muda uliobaki ni kidogo sana mwanangu, kidogo sana, kidogo sana. Ni kama ule mfano wa wale watu walienda kuchimba dhahabu, akachimba kwa miaka karibu 9, na akiwa amebakisha inchi moja akachoka. Akiwa amebakisha inchi moja apate dhahabu ambayo itamleta awe ndio mtajiri wa dunia nzima, akachoka, maana ajui hiyo dhahabu iko wapi. Kaenda akatafuta mtu akamwambia, nataka nikuuzie hii mining yangu, maana nimechimba kwa miaka 10 sioni kitu. Yule aliyenunua akamwambia ni sawa, wacha nijaribu bahati yangu. Alipoenda akachukua jembe, akaja akagonga kidogo, aangalie kama mchanga ni wa dhahabu. Kugonga mara moja, inchi moja, dhahabu ikatokezea. Aliyeifanyia kazi miaka yote akakosa, aliyeifanyia kwa sekunde akaipata. Wadugu, ndugu zangu, dada zangu, usipitwe na Waarabu wanapookoka sasa. Saa hii Waislamu wanaokoka sana, saa hii wanaokoka sana. Mungu anawahubiria kwa njia yote ile ile. Meka, wala mmeona kile kimetendeka Meka. Meka kwa msikiti mkubwa wa dunia, kale kamwezi kamechomwa na lightning mara 10. It is in the Bible, and I will destroy the pride of Babylon. Na kuanguka kwa Babiloni kutakuwa kukubwa. Wale ambao tumeokoka sawa, hatuhangaishwi na pokea pokea, tunaangalia kunatendekaje ili tusije tukakosa mbingu. Kaligongwa juzi, it is 2 weeks ago, na mafuriko na miungu yao ikabebwa, ikaangushwa barabarani na ikabebwa na maji, na kale kakitu wanazungukanga kaka bench, miungu ya Dagon imeanza kubend ili Kristo Yesu abaki kuwa Bwana na abaki kuwa Mwokozi. Sikuachi Yesu, sikuachi Yesu, ninang'ang'ana ng'ang'ana, nitang'ang'ana ng'ang'ana, nitajaribu jaribu, hata kama sijakamilika, lakini Bwana uone bidii yangu. Sisikii yanaokuja, naangalia mwisho umekaribia. Mwarabu mmoja aliyeokoka juzi, nenda usearch, ambao alikuwa ndio mwadhini mkubwa wa msikiti, alipoona imeanguka namna hiyo, alienda akaandika kitu kimoja, akasema, "And God of Israel Is fighting for his people. Na ni Mwarabu. God of Israel is fighting for his people. Na ukiona haya yakitendeka, sisi tuliopokea wokovu kwa njia ya kuunganishwa tunastahili tutetemeke sana, maana hao Waisraeli ni mke wa Mungu, ni watoto wa Mungu, ni watu wake. Sisi tuliounganishwa kama mchungwa, mlimao ulikuwa mlimao na ukaunganishwa na mchungwa, tunahitaji tuwe makini sana, maana ahadi ya Waisraeli si lazima waombe. Ahadi ya Waisraeli si lazima waingie kanisani, na hakuna siku moja mtamuona Mwisraeli kanisani. Biblia inasema nimefunga macho yao ili wasipate kuona, ili mataifa wapate wokovu wao. Wangefunguliwa macho, hatungeokoka kamwe. Tungehesabiwa wasio haki, tungehesabiwa wa kuangamia, tungehesabiwa wasio na Mungu. Maana ya Gentiles ni watu wa mataifa, watu wasio na Mungu. Na ndugu zetu wanatuita namna gani? Makafiri. Maana ya mkafiri ni mtu anayeabudu kitu ambacho akijui, na wakituita hivyo wanatuita ukweli, maana hao ni watoto wa Ibrahimu wa Hagar. Wanamjua Mungu wa Ibrahimu, wanamuelewa. Maana Hagar aliona maji ikitoka jangwani, na Abrahamu akaenda kubariki mtoto wake, na akaenda kumtafutia mke Misri, na akaja akamkatia Gaza, akamwambia hapo ndipo atakuwa akikaa, na kazi yake ni kupiga yule mwana wa ahadi. Hiyo ni vita vya ndugu na ndugu. Yule wa ahadi sio kama yule mwingine ambao si wa ahadi. Na ni lazima tuelewe kanisa, wakati wa mwisho umefika. Endelea na story, tengeneza njia zako na Bwana, tengeneza. Saa hii ni ile ya mwisho tu, ile Revelation last chapter. Mtakatifu na aendelee na kujitakasa, muovu na azidi kuwa muovu. Mioyo ya wateule iondolewe kuweka uovu. Tafadhali, kama kuna mtu ulimweka ndani ya moyo wako, breathe in, siwasikii, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Ulicholilia Mungu ametenda. I command everything to happen for the goodness of God. So breathe in, breathe in. Wateme. Bado na mtu bado amebaki na mwingine. Okay, breathe in, watoe. Unambakisha wa nini? Breathe in, muondoe na maneno yake na vita vyake na mazito yake. Breathe in, out. Sasa kuanzia leo msamehe bila kwenda kwake mkaombane msamaha. Ondoa uzito wa moyo. Nipigie makofi. Sasa kitakacho kudumisha katika agano na upako, nisikize, ijapokuwa faith is a substance of things hoped for, the enemy of your faith is within you. Tokea jirani yako mwambie ako karibu na wewe. Mwambie ijapokuwa imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Nilisimama hapa nikasema, pokea gari yako, pokea biashara yako, pokea mali yako, pokea amani yako. Aliyetamka si bishop, sio Pastor Mala, aliyetamka ni kinywa cha Yehova. Sasa tulitamkiwa, leo hii tuko vile tulitamkiwa. Ni kitu gani kilitufanya tuwe kile tulitamkiwa?
Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni kuwa na uhakika. Geukia mtu mwambie acha mashaka. Gusa mtu sioni mkiongeleshana, gusa mtu mwambie wacha mashaka. Kama alisema utaendesha gari, utaiendesha tu. Hautakufa mpaka uendeshe. Kama alisema utajenga, utajenga. Kama alisema utafaulu, utafaulu. Kama alisema utakuwa na amani, utakuwa na amani. Kama alisema utaolewa, hata uwe na miaka 60 utaolewa tu. Kama alisema utabarikiwa, utabarikiwa tu. Wakati wa kubarikiwa umefika. Hey, hey. Akisema atakuinua, usijali wanaokushukisha. Akisema atakubariki, usiangalie wanaokulaani. Akisema ataenda na wewe, usiangalie wanaokuacha. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea naye. Haleluya, haleluya. Ninapenda imani ya vipofu. Tuingie hapo kidogo. Napenda imani ya vipofu. Iko wapi wimbo? Napenda imani ya vipofu. Imani ya vipofu. Siku moja Reinhard Bonnke alikuja Kenya. Alafu Mary Otieno, hakuna Mungu mwingine ila, akataka akaenda kwa crusade. Na Mary Otieno akaimba hiyo wimbo, nitakapomaliza kazi yangu humu duniani, Baba ataniambia, mwana karibu, mwana karibu, mwana karibu, umetenda. Hakuna Mungu mwingine ila. Na wale walimuona akijazwa huwa anaruka mpaka ashikwe. Hakuna Mungu mwingine ila Yehova, hakuna Mungu mwingine ila. Bonnke akaguzwa ndani ya moyo wake, akasema nataka nimuombee aone. Akamuita na akamwambia, leo lazima Mary Otieno uone. Mary akamwambia, please servant of God, according to the history which I hear, ambao inafanya watu wengi waache Mungu, wacha macho yangu ikafungukie mbinguni. Sitaki kuyaona ya dunia, nataka siku ile itafunguka niuone uso wa Bwana. Kwa wachungaji wengine inaweza kuwa you must see because God has given me the power. Utaona. Akamwambia, tafadhali usitamani uniombee. Bonnke akalia. Na akamwambia, tafadhali usitamke nione, maana watu wengi huangushwa na macho yao. Wacha macho yangu ikafunguke. Na akasomea Bonnke maandiko, akasema Kristo Yesu alikuja ili wale walio na macho wasione na wale wasio na macho wapate kuona. Akamwambia, ninaona. Nikifungua macho, I imagine the cities of God and I imagine the one image which I will see. Sitaki nijazwe na figures za watu, nataka nije kuona sura ya aliyeniokoa. He challenged, aka challenge Bonnke. Na ndio nasema wapendwa, hata kama wanakunena, endelea kusimama. Hautaacha kunenwa. Wale mnaogopanga kunenwa na mnakasirikanga mpaka mnaacha wokovu kwa sababu ya kunenwa. Utanenwa mpaka kwa eulogy yako kutaandikwa masaa ya testimonies. Niangalie uliye hai. Siku ya kufa kwangu mimi sifahamu, inanibidi sasa Maisha, mwili wangu ukiwekwa humo kaburini, ndugu zangu wameuzunguka kuaga mara ya mwisho hapa duniani, itakuwa huzuni kubwa kwa walioachwa. Kuna siku watakuzunguka waongee ukweli na uongo wote, na wengine wana uongo mwingi sana. Huyu aliyeniacha alikuwa mjomba wangu, nikija kuchukua kuni alikuwa ananipea kuni. Hiyo ni utatolewa ushuhuda mpaka na wale walevi ambao hawajawahi. Heri saa hii utengeneze ushuhuda wako na Yesu ndani yako. Malaika wasimame waseme karibu, ulitesekea duniani, walikuinukia duniani, ulilia ya kutosha, karibu, karibu, karibu. Ijapokuwa imani ni bayana ya hiyo mambo, lakini pamoja na hayo yote kuna kile kitu ambacho huchukua ahadi za mtu haraka na anointing. Nisomee sasa ule mstari tulikuwa. Blessed. Zaburi, heri wale watu wanaitwa heri.
Zaburi ya kwanza, mstari ni wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Heri mtu yule asiyekwenda
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, hiyo nilihubiri.
katika shauri la wasio haki, wala hakusimama
Wala hakusimama
katika njia ya wakosaji.
katika njia ya wakosaji. Fika hapo. Yaani kumbe anointing ya mtu inaweza kumalizwa na kusimama katika njia ya wasio haki, wakosaji.
Wasio haki. Wakosaji.
Kusimama tu peke yake, ndugu yangu, njoo unasimamishwa. Ukisimamishwa na ulikuwa na kadhahabu kadogo kanachukuliwa kote, wala akusimama. Wa kwanza anaambiwa nini? Heri asiyeenda kwa njia. Wewe nisomee vizuri, hebu maliza hiyo Zaburi ndio tuende pa vizuri.
Heri mtu yule,
Heri anaitwa heri mtu, hajatajwa jina, kwa hivyo jitaje na mimi nijitaje, sawa sawa. Heri nani?
heri mtu yule,
Wewe ni mtu, sema jina lako. Heri.
heri Sospeter asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Wala hakusimama. Hizo tatu ndio zinamaliza. Hebu nionyeshe namba hii ngapi? Asiyeenda, asiyesimama na asiyeketi. Asiyesimama, wasimamishaji ni wengi. Kanisa mnanisikia? Wasimamishaji ni wengi. Hawa wanaitwa akina know-how. Wao ndio wanajua siabie na siaungui Yesu. Hao ni wale watu ambao siku moja hawajui mambo ya mbinguni, wanakusimamisha wakupatie the breaking news. Tuwaite jina gani nyingine? Si hawa wetu media. Midianites. Unajua mahali walisimamisha Israeli? The Midianites? Israeli walikaa kwa Midianites siku ngapi? Kazi yao wanabeba. Kuna mahali ambayo inasema uwabeba wanawake wale ambao wanapenda mushene. Yaani mtu ambaye huamka asubuhi aendi kutafuta pesa, aendi kutafutia watu wake, lakini anatafuta kwa mwanamke ambao ama mwanaume ambao wanafanana katika mazungumzo.
Wakienda kukaa, wakienda mkutano, wasimama barabarani, watasimama jua litoke huku lipite huku, akimwelezea juu ya Nzisa, akimwelezea juu ya Mutanu, akimwelezea juu ya Kioko, akimwelezea juu ya Kamau. Unasema yule Kamau, eh. Unasema juu ya yule. Najua niliangalia kipindi kimoja ambao ni ya mtu mwingine anaitwa Mashangi. Naipenda sana. Mashangi kuna kaujinga fulani. Anaelezewa mambo, alafu ile anavyoelezewa anauliza, unaongea juu ya nani yule alikufa pale? Yeye anaelezewa mambo mengine. Yaani kazi, kuna watu ambao hupewa kibarua na hao watu hukaa katika umasikini maisha yao yote, maana hawana akili ya kutafuta, wana akili ya kwenda kutafuta maneno. Yaani unaamka ukisikia ni kana kwamba uko na kiu ya kuelezewa kitu. Hata ukija kanisani unataka ujue nani alikuja kanisani, ametoka wapi, alikuwa amevaa hivyo kwa nini, na ulisukwa wapi, na ulinyolewa wapi, na hii kiatu ulinunua wapi, na hii suti ulipata namna gani, leo ulikuwa smart. Hakuna siku atakwambia ya kwamba and the Lord said. Kazi yake anointing inaondolewa na maneno uyasikiayo. Kusimama na kukaa. Nataka nishikanishe yote pamoja. Kusimama, anaambiwa anasimama kwa njia
Hakusimama katika njia ya wakosaji.
wakosaji, wenye haki ni huku juu, wasio haki ni huku juu. Hawa wanaosimamisha watu njiani ni watu ambao hawana, ni watu wakosaji,
Kizungu nasema
rebellious. Najua mtaka kusikia hivyo. Rebellious people can never talk good about their fathers. Na hii ndio maana unaona Kenya tuko na shida hii kubwa sana, maana most of the churches zilizofunguliwa Kenya hii ni ya mapasta walio rebel. They cannot preach the gospel of rebelliousness. Maana already they damaged their fathers. After umemsomesha, umemfikisha mahali, can you imagine yule mtoto ambao ulikuwa unaniambia unasumbuana naye, umsomeshe, umfikishe mahali, kakijana kaanza kumea kidevu, aende anunue Gillette, ajinyoe kidogo, alafu aje kwambia daddy, hii kidevu yangu inafanana na hii yako, lakini yako ni zee kuliko yake. Hapo hakuna amen. Tulieni hapo, nyamazeni hapo bado nipite. Hapo najua hakuna amen. Alafu anakuja anaanza kusomea mama yake na baba yake. Ati kwa sababu anaongea na lugha, rima kunda rima sia, nafunga mama, nafunga baba. Kuna maombi mengine ukiomba, you continue to suffer and your doors are blocked. You better change. God is not mocked. Kama unasimamanga njia za watu walirepel, you can never get anything from God, because rebelliousness is like a spirit of a witchcraft. Is it biblical? So ukisimama na wao walioona baba yako ati maana baba yenu ni maskini, mnaenda kushikana na wandugu, aliwasomesha mkaja huko town, mkafungua tu biashara, mkaanza kuendesha magari, alafu nasema kwamba baba usinipigie kwanza kuniambia mahitaji. Mama, kwani saa zote ni mashida mashida mashida, mbona upigii fulani? Isho niko mama. Mama, funga macho nikuombee, ni wewe utaisha. The prayers of the parents already, kama alikuzaa, they are direct in heaven. You cannot. Hapo hakuna amen, kumenyamaza, maana watu wa kiroho hapa ndio hufunga baba yao na baba na mama zao. Nasimama kinyume cha huyo mzee mlevi, hata kama ni mlevi ndiye alikuzaa, wewe ni mbegu ya ulevi.
Of our universities. Na akaona chokora. Wale ambao mnajua machokora, machoka, marafiki wa Mama Juu, machoka. Si unajua vile wanaongeanga mazee. Unajua wako na kastaili kingine ambao hawakoseangi mtu. Wanaiba lakini hawakoseangi mtu. Amebeba ni gunia mazee. Unajua huyu buda anatutesanga juu. Eh? Si twende maskani ndio walitoka na shehe. Maana haujui ni Mkikuyu, ni Mkamba, ni Mjaluo, ni wapi, alijipata tu duniani anaishi. Kwa hivyo akaanza kutafuta, akapata na Mkamba, akapata kwamba kuna kitu inaitwa chadhi, akasema wewe ni chadhi, akaita mpaka Mjaluo mchadhi, na Mjaluo hajui chadhi ni nini. Oh. Sasa yule jamaa alikuwa na degree, akapenda hiyo company. Maana wanaongeanga vitu funny. Wakikaa namna hiyo unaanza kulala mahali wamelalia, wakiwa wanaangalia, naona malaika anashuka juu. Unamwona hicho bwana Buda wa heaven amekaa hapo. Si ndio yule pale? So wewe na usomi unataka kuja kuchungulia uone amekaa wapi? Buda wa heaven. Sasa siku moja wakaenda wakakaa pale KICC, wakalala pale. Akawapata pale naye akalala pale. Alafu akilala mnahisi kama mnajua ukilala kwa nyumba ndefu sana, ukiangalia mawingu ikipita, nyumba ndio inatembeanga. Ah, hey, Buda, hii nyumba bwana inaenda. Inaenda wapi? Bwana twenda Amerika, angalia twapita mbingu ya kwanza. Na yule Laden guy akalala pale akaangalia, kweli akaona KICC inafanya namna hii. Ah, ni kweli bwana inaenda. Sasa yeye akuuliza kwa nini inaenda. Nenda ujiokoe, maana hujui imejifinya wapi. Inakusomea Biblia. Simu ya mama. Ajui. Sasa walipokaa kwa Buda itatuangukia tutoke hapa, twende wapi? Oh, twende Karura bwana, kuna wazungu wanaletanga mandazi huko. Yeye akawaingiza kwa gari yake, wakaenda Karura. Walipoenda Karura wakaenda kukaa, it's a true story. Wakaenda kukaa chini ya mti. Sasa miti haiendi. Wanakaa chini ya mti, wanaangalia mti. Unajua niliona heaven wakati nilikuwa kule KICC. Nilisikia mtu akifa ndio anafikanga heaven. Si uninyonge kidogo nifike niangalie Buda wa heaven atupatie pesa kama hao wadusi bwana. Sasa wajua ni wawili wakakubaliana. Haya basi wacha nikunyonge kidogo na ukishaona huyo Buda wa heaven uniambie ndio nikukate. Huyo mmoja akanyongwa, akining'inia hivi akasema Buda Buda, akakatwa na mwenzake, maana wanasikizana wanapendana. Kakatwa akaanguka chini. Kamuuliza iko namna gani? Ah bana, ule kuna mulo lakini hawajanipatia kitu, alikuwa anakula kiroho bana. Panda na wewe ukule, mimi nimeshiba. Huyu mwingine naye akanyongwa kidogo, akikojoa akakatwa na mwenzake, alafu akageukia yule jamaa akamwambia, Buda, unataka na wewe ujue ni kweli heaven is real. Unafika pale, nimeona Michael, nikaona huyu Buda aliyekuja kutusave yuko hapo, wakanipa chakula, sisi tumeshiba. Yeye akataka tu ndio wafanye kama wao, akawekwa juu ya mti. Alipowekwa juu ya mti, wakaanza stori zingine hapa chini, wakamsahau, maana wao ushindana wakiwa wangapi? Wakamsahau huko juu na wamemnyonga. Sasa walisikia alipoachilia ile kali, ndio wakasikia mbu, wakaangalia wakapata shaachilia kubwa, si ile ndogo, ile kubwa hiyo itajangwi mahali, kaachilia nzito. Anadedi, anadedi, wakamkata, lakini alikaa ICU 3 good weeks wakiwa waongei na majamaa na magunia yao, wakaendelea na ziara zao. Kusimama katika njia za wasio haki, wamekubebesha mzigo usio wako. Umejua watu vibaya na sio wabaya. Umejua watu na dhambi na hawana dhambi. Umejua watu na makosa na hawana makosa. Wasio haki wanajua Umelala saa 7 za usiku na baba Njoki amekuchapa. Mimi nashangaa wanajuanga saa ngapi? Jana mama Njoki alichapa saa 7 na mume wake.
Kiroho. Hata hao walishikwa kiroho.
Jana nisaidie. Wameona saa hiyo akichapa na mume wake wakiwa wapi? Hao watu ni Illuminati hao. Maroho. Yaani wanajua njia za wasio haki. Tuachane na hiyo. Na wala hawakai. Namaliza. Yaani anointing inaondolewa na nilisikia, nimeambiwa, walisema. Sema pamoja nami, nilisikia, niliambiwa, walisema. Na hizo story huwa hauna ukweli wake. Kasichana, ukitaka ile anointing ambayo umepokea hapa iishe, anza kusimama katika njia za wasio haki. Anza. Utatafuta yule Mungu anakufungulia milango, uanze kuona kana kwamba kanisa haina anointing na bishop hana anointing. Bado bishop anaombea watu na wanapona. Niliona kale kasichana kangu hapa. Hey, Mungu anisaidie, mtu ampatie hapa kasichana kazi. Kale kalipona kansa. Bado watu wanapona kansa, wewe unaendelea huku na njia za wasio haki na wakosaji. Kazi yake ni kukuelezea hiyo kanisa haina upendo. Tuna upendo, ni nyinyi hamna upendo. Sisi tuna upendo. Njia za wasio haki. Oh, nimeona Joyce mwanangu. Njia za wasio haki, kazi ya wakosaji. Ushawahi kukutana na mtu aliyekosewa? Anaongeanga vizuri kwa yule alimkosea? Eh? Ah, kanisa simnijibu. Anaongeanga vizuri kwa yule alimkosea. Hata wewe ukikosea mke wako ama ukosea mume wako, ushawahi kukutana na mama anayeenda kwao? Eh? Anaitaka mume wake sweetie? Ah, si mnijibu, anamuitaka sweetie. Hata wewe ulipoachwa na mchumba, mchumba anakuitaka sweetie leo? Mnajifanya kana kwamba hiyo hamjapitia na mmepitia nyote. Eh? Ushawahi kukutana na msichana aliyeacha mtu na akaacha? Ukimuuliza, niliacha umechumbiwa na fulani, achana na hiyo ng'ombe. Ni kweli ama si kweli? Eh? Unamwita ofisini na wewe ni wa kiroho, mchungaji anamwambia dada, Bwana asifiwe, niliacha mambo inaenda vizuri, what happened? Huyo dada ako, pastor, achana hiyo malaya ya msichana. Wewe kujua tunaabudu na nani wewe? Huyo ni malaya hata amepita wa Koinange. Au hujui niulize, maana walijuana. Hakuna kinywa cha mkosaji kinachoweza kuongea mema kwa waliokosana. Kitaka vizuri, nenda utafute wale watu mliokosana. Hakuna siku atasema kwamba tulikosana naye tunatafutana msamaha. Utasikia hapana, tunaendeana. Na mmeshika vita ambavyo mmalizangi. Mimi kuna ombi moja niliomba na hamjawahi kujua. Mtu akiondoka ndani ya moyo wangu, hata tukikutana tukae meza moja, sijuangi kuongea na yeye. Niliambia Mungu, mtu akiondoka moyoni mwangu, futa historia yake na usinipe chuki. Unipe kumpenda, lakini usinipatie tuingiane tena. Akiondoka inafutwa hiyo, mwanangu, inaondoka, asha, inaondoka kabisa. Tunaweza kutana tukaangaliana namna hii mpaka tukasalimiana habari mzuri. Unangojea nikwambie kitu nishaenda, sija kuchukia, lakini sina. Asifiwe Yesu. Maana wakosaji, geukia jirani yako mwambie usiwahi simama na wakosaji. Watakuelezea makosa usiokuwa nayo na makosa usiyoyajua. Utajua yale ambao ustahili kuyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dada mmoja hapa nililetewa habari ofisini, nikaambiwa unajua dada fulani ako na mtoto. Ati kwa sababu tu ameweka kwa status, akaweka katoto.
Sasa watu wengi wakasema dada fulani alizaa, na wakaongezea amewekwa, na akaongezea na mzee mzee. Kila wakati nitakapotaka kutenda jema, najipata nimefanya lile ambalo sio njema. Nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Bwana Yesu asifiwe. Na wasioketi nimalizie hapo.
Wala hakuketi barazani la wenye
Wala hakuketi barazani ya wenye mizaha.
mizaha.
Hii hapo inaandika mizaha, lakini ya wapuuzaji. Scornfuls. Yeah, that is the word. Hawa ndio watu wabaya sana. Ukikaa katika baraza ya scornful, hata ukiwaambia kwamba nilienda nikaombewa nikapona, wanaambia, hebu nenda ukapimwe tena, unaweza kufa kesho. Huyo si aliwahi kuombea mtu akapona lini? Yaani unakaa katika baraza ambao hata ukiambia watu ninaenda kuinua, naenda kufungua biashara, wanakuuliza uko na pesa ngapi ndio ufungue biashara. Kwani kuna mmoja aliweka supermarket, hata kibanda hauna. Vikao vya watu ambao hudunisha wengine. Hebu geukia jirani yako mwambie kudunisha wengine. Unajua Mama Njoki juzi nilimuona ametoa sadaka ya 1000, aliiba. Atoe wapi? Scornful. Na wamemaliza wahuduma. Hawa ndio utoa wahuduma katika upako, na wengi wao ni wahuduma wenzao. The scornfuls. Scornfuls ndio wale ambao nani akijenga ukuta walikuwa wanakuja wanadunga ukuta. Hii ukuta unajenga hii, hata mbweha akipita juu yake aka ukuta atafanya nini? Ati unasema ametumiwa. Huyo hata hawatakaa na huyo mume wake. Na huyo mtu mnaombaka na yeye hapa riba koda riba sia, riba. Sio maombi, ni mchawi. Utajua vizuri sana. Mbele kana bilita maye do. Babada mae, sunimbie. Mbele kana bilita no ma. Walienda kesha wakaombea wanaume. Na sijui nani aliwaambia mnaendanga kesha kuomba wanaume. Amuoni mnatusi Mungu? Yaani hata mimi kama ni Mungu nikae nisije, Bwana, nipatie mwanaume, nipatie mume wako nioa, na mimi nipatie mke, nitawacharaza na nyaunyo. Toka uende ukakae na tabia nzuri ya kuolewa. Toka uende ukakae kama mwanaume anaweza kuoa. Utazeeka ukiombea waume. You don't need to pray. Did Esther pray? Mbele ya Ahasuero. Did Esther, is it Ahasuero? Yeah. Did Esther pray? Nataka mnijibu. Esther aliomba? Alifanya nini? Alioga, akawa sawa na akajua jinsi ya kuongea. Huwezi oleka maana haujui kuongea. Anayetaka kukuoa anapitia kule mahali fulani, anapata umesimama njia ya wakosaji, anasema siwezi kuoa huyo, anashindanga na wakosaji. Anaenda kutafuta mwingine, anapata mwingine ambaye anavua nguo kwa mama yake, anakuja kanisani, kutulia kanisani, anamwita. Wewe unaachwa hapo ukisema madada waliokuja juzi ndio wanatunyakulia waume. Wewe
Wacha waishi.
wandugu waliokuja juzi wametunyang'anya wale wasichana tuliokuwa tumechumbia. Hujui kuongea ndugu. Pesa sio kutengeneza ndoa. Weka pesa yako kwa kipochi na ukae kama na mwanaume responsible. Ukiombwa hata credit ya 20 upeani. Maziwa ya mtoto utatoa lini?
Unamaliziwa jamii na watu ambao unakaa na wao. Wamama tupo? Wamama mpo? Acha nitoke huko wasione kama nahubirianga huko. Wamama mpo? Hii tabia ya kusomea mume wako ulitoa wapi? Na mkioana ulikuwa unamuita sweet darling, peremende, glucose, I see you like a wandering Jew. When I see you I cannot sleep. I feel like barakatambangarash. Leo hii wanaume wanasomewa, unasomewa na ukicheza inabidi unyenyekee maana hutakula. Ndio maana siku hizi unaingia kwa nyumba unapata wanaume wanaita wake zao mom, mom. Maana ile ngea ameshikwa, asipoitana mama kamefinywa kangea mpaka mwanaume anaima kamefinyiliwa. Kisa na maana alienda vikao vya scornful, wakamfundisha jinsi ya kucontrol wanaume, alafu ukaamua kuja kucontrol mume wako. Kama ulipendwa na mwanaume mkapendana, ishini kwa ile mlipendana. Kama uliolewa na kigugumizi, ngojea hata kama dakika 5 amalize kuguguma. Nenda le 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 le. Wewe ndio utamalizianga, niletee. Leo wanakuambia uniletee. Vumiliana na kikikiki. Vikao vimemaliza upako. Vikao. Vikao. Hebu nyoosha mkono uniambie, Bwana nisaidie kwa vikao. Na vikao vingine mnawekea mpaka Sunday. Unaahirisha ibada. Ndugu yako Muislamu, mwingine mpagani, mwingine ambao hata hataki Mungu, wakianza kupanga siku ya kukutana wanakuwekea Sunday. Lakini ukimwambia situweke Saturday, wanakuambia tuko na biashara, tuko na mambo mengine tunafanya, tuko na vitu vingine tunafanya. Kwa hivyo ile siku ambayo tuko free ni Sunday. Alafu wewe na Yesu wako unaenda kukaa vikao. Yesu anadharauliwa. Yesu anapuuzwa. Vikao vime, ndio maana mimi Mungu umenisaidia, sina vikao, sipendangi vikao. Ninakaanga na yule mtu ambaye amekuja kwangu, tumalizane saa hiyo, alafu niende nikatafute, nikae kwa nyumba yangu na kikao changu cha nyumbani na mke wangu na watoto. Na ndio maana unaona napendana na watoto wangu. Kija jioni ukipata kale kadogo kamenilalia hapi, amenilalia na ananiangalia kama niko na mialikas, sema mialikas. Ananiambia toa socks daddy, natoa socks. Ananiangalia kama miguu iko sawa. Anaenda anachukua mafuta ananipaka. Saa hiyo natengenezewa chai pale pale jikoni. Na saa hiyo naye yule mwingine yuko ni university ananipigia ananiambia dad, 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 naye njoka hapa naye ananitumia kitoko twingine ni cheke cheke. The best life you can live sio vikao, ni wewe mwenyewe kujifundisha maisha ya kukaa ili utunze the prophecy. Pigia Yesu makofi. Utunze ulicho nacho, utunze ulicho nacho, tunza sana ulicho nacho. Andika pointi hii na nimalize. Kuna mtu anaenda kufundisha mahali, niambia nitahubiri kidogo, lakini sasa sitting with scornful unbelievers. Isaya ilimgharimu kaa la moto mdomoni. Anasema nimegundua ninakaa na watu wenye midomo na kaanga. Upako wangu umeisha, maana huwa ninakaa na watu ambao hawaongei Mungu, wanaongea mambo ya kidunia. Nilisema hii kanisa letu si ya makabila, si ya kabila moja. Hebu nyosha mkono useme Bwana tuokoe na hii. Mimi hapa nahubiriaga Kiswahili na Kizungu. Ni kweli? Na hakuna mtu ambaye atupeleki.
Akiwa na shida ambayo inafaa constitutionally. Hakuna mtu ambaye atupeleki. Mama June, tulikupeleka nyumbani mpaka tukapotea nikiwa na nani, anaitwa nani? Na Ernest, tukienda Meru. Ulikuwa na wasiwasi maana huko unajua kama nitaenda. Ha? Mama Susi, tulienda kwako. Ha? Hii maneno ya kwamba kabila ingine ndio inapeleka nanga, mmetoa wapi? Na Sospeter, nataka unitafutie wale ambao wanapanda hiyo neno. Maana hapa sisi upeleka. Mlikuwa wapi juzi? Eh? Wewe mlikuwa wapi juzi? Kule Western. Kwa Lea Wadabo. Mama Junior ulikuwa huko? Kwa Lea Wadabo. Na huko unaletea Inkoko. Usiende Joyce, niko na wewe hapa. Eh? Mlienda kwa Watongoreni? Eh? Tunapelekana anga sisi sote. Sisi sote. Ni wewe hujatualika. Ngamoyo alimenialika Disemba niende nikakule mbuzi kwao. No, shida Tsavo River imepasuka. Mombasa kuendeki, sasa tutafanyaje? Kwa hivyo ni lazima tujue midomo ya watu ambao ni watu wapuuzaji. Watu wapuuzaji. Saa hii upendi huyu dada, maana ulikaa na huyu dada akakuambia juu ya ati unashindana na mnajeni. Mbona hakuja graduation? Saa hii unachukia Jane na hakuja graduation. Na hakujua. Aka sichana kaniniweza sana. Nikakuja kuniambia Sunday saa 9, "Daddy, niko na graduation kesho." Lakini kuna mtu alienda kutuwakilisha hapo wapi? Yule alienda kutuwakilisha si usimame. Nafikiri ulikuwa bishop, ulikuwa kanisa. Sawa sawa, eh? Na ulimtia moyo. Ukamwambia hata kama huoni bishop, umeona kanisa. Kama hujaona Mwende Gladys, umeona kanisa. Kama hujaona Angel Voices, umeona kanisa. Maana yeye ndio leader wa Angel Voices. Usibebe mtu. Hata mimi nilienda kuzika auntie yangu peke yangu na mke wangu. My real aunt. So hii si kitu ya kubebana nayo. Upako unamalizwa na vikao. Guza mtu ukisimama useme.